Utaratibu huu ambao tumeuanzisha hivi karibuni una faida nyingi. Moja wapo kwanza, mwandaaji wa hii michango ya wanachama anafanya hilo akiwa nyumbani au ofisini kwake. Akishamaliza kuiandaa katika huo mfumo wa kielektroniki, hatolazimika kuja kuiwasilisha. Utaratibu wa awali au wa hapo mwanzo, na baadhi ya taasisi bado zinaendelea, ile michango inakuwepo katika karatasi, orodha ya waajiriwa wote ambao wanafanya kazi kwa chini ya mwajiri fulani inakuwepo, na viwango vyao vya mishahara na kile kima cha michango hasa wanayowasilisha inakuwepo.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Harun Al Suleiman ameutaka Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF kutoa elimu ya kutosha kwa wafanyakazi na wanachama wa mfuko huo ili kuongezea uelewa juu ya mfuko na faida za kuchangia, na kueleza kuwa baadhi ya wakurugenzi wa utumishi wamekuwa vikwazo kwa kushindwa kuratibu taarifa muhimu za wafanyakazi wao ipasavyo na kusababisha usumbufu, upotevu pamoja na kuchelewa kupatikana kwa haki za wafanyakazi wao. Amesema hayo katika mafunzo maalum yaliyoandaliwa na Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF kwa wakurugenzi wa utumishi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar yenye lengo la kuwapa uelewa kuhusu masuala mbalimbali ya uchangiaji, yaani michango kwa wafanyakazi kwa njia ya kielektroniki, huduma kwa wateja na maboresho ya sheria ya ZSSF namba 10 ya mwaka 2006.
Mfuko huu una sababu kubwa za kusomeshwa na kupata taaluma na kuwafundisha wafanyakazi wetu. Mambo kama yale, ingekuwa mimi sikupata taaluma singekuja huku. Lakini je, leo wafanyakazi wetu wanaridhika na hicho ambacho kinatendeka sasa hivi? Je, wanafahamu nini maana ya mfuko wa hifadhi ya jamii? Wanafahamu namna gani ZSSF wanakokotoa? Na sasa hivi imeanzisha system nzuri. Ukienda kwenye mfumo tu ile system unatazama zile formula zinakuwa calculate. Hongereni sana. Lakini tatizo linalotokeza ni nini? Baadhi ya wakurugenzi wa utumishi nini responsible? Mfanyakazi tarehe ya kuajiriwa, tarehe ya kuzaliwa, kumbukumbu zote muhimu ziko kutumishi, kwa sababu wewe ndio unayemwajiri yule. Wewe katibu mkuu ndio mwajiri mkuu wa wizara, lakini utumishi ndio penye data zote za watumishi. Tatizo linalokuwepo, inafika mpaka ile miaka ya kustaafu, miaka 60, hamjafanya taarifa zote, hamjapeleka kokote kwamba mfanyakazi wangu huyu, wala hamumshauri, anashtukizwa tu, anapata barua kutoka utumishi kwamba ikifika tarehe fulani si mfanyakazi tena wa serikali. Je, tumemwandaa yule? Tulimweleza yule? Tatizo hilo ni kubwa. Wafanyakazi lazima tuwape elimu kila wakati, na wewe kazi yako inakuwa nzuri baada ya wafanyakazi kuridhika kazi pale katika idara yako. Wakichafuka wale, na wewe huna utaalamu, na wewe utachafuka tu.
Akimkaribisha mgeni rasmi wa mafunzo hayo, mkurugenzi mwendeshaji wa mfuko huo Nassor Shaban Amer ameelezea faida za kuchangia na kusema kuwa mafunzo hayo ni endelevu na yatasaidia kuondosha baadhi ya changamoto.
Ili wale watu wengine ambao tunafanya nao kazi na wao wajue, je, ni kitu gani ambacho kinatakiwa ili yule mnufaika apate unufaika wake kwa wakati. Kwa hiyo moja ya semina ambazo zitakuwa zinaendelea ni semina hii. Leo tupo hapa na baadhi ya wakurugenzi wa utumishi na wahasibu na wote wanaoshughulika na mifumo ya ulipaji. Mheshimiwa Waziri, mfuko wa hifadhi ya jamii tunaita ni kama kisanduku bubu. Japo si kweli, lakini kama kisanduku bubu. Kisanduku bubu kile kuna mtu ambaye kawekewa, kuna ufunguo, lakini kuna mtu ambaye kila siku anadunduliza kidogo dogo. Kwa hiyo kila siku kisanduku bubu ukiwa unatia fedha nyingi, siku ya kupewa ufunguo wako ukifungua unapata fedha nyingi. Lakini kama kisanduku bubu kuna siku nyingine fedha zinawekwa, kuna siku nyingine haziwekwi, nyingine zinawekwa, na siku ambayo utakifungua basi utakutana fedha kidogo.
Nao washiriki waliohudhuria mafunzo hayo wameelezea namna mfumo huo utakavyosaidia shughuli mbalimbali.
Kwa umuhimu wake haya mafunzo yalihitajika. Hasa kilichonitia hamasa zaidi ya kilichonivutia ni jinsi ya mtu kuweza kuweka au kuchangia mafao kwa njia ya kielektroniki. Hapo nyuma tulikuwa sana tuna matatizo sana ya missing contributions, lakini kuweza kuweka mafao kwa njia ya kielektroniki imekuja kuondoa hili jambo kabisa. Kwa hiyo moja kwa moja mafao yanaonekana na yanaweza kuchangiwa moja kwa moja kimtandao. Kwa hiyo ile error au human error inapungua kwa kiasi kikubwa. Na yani kuna integration na cooperation baina ya ZSSF na sisi watendaji ambao tunahusika na mafao ya hao wanachama.
Lakini pia kulikuwa na utaratibu wa Kukokotoa from under the carpet, ule ukokotoaji wa kujificha. Lakini watu wa ZSSF wanapokuja wakaeka bayana zile formulas ambazo wanatumia kwetu sisi watu wa utumishi, maana yake nini? Tukipata kuona tunapata kufurahia. Wamesema mle kuna utaratibu wa electronic contribution ambao hata wewe nyumbani unaweza ukacontribute nani michango yako. Hata sisi tunaweza badala ya kuwatesa kuwapelekea manual information, manual data, wakafanya data entry kwenye kompyuta zao. Kwa hii system ambayo ametufundisha leo, maana yake tunaweza tukakaa ofisini kwetu sisi na tukaweza kupeleka michango electronically.